Mjini kumekuwa mjini haswa leo hii bwana, kumependezeshwa kisawasawa baada ya Billnass amekuja kutudhihirishia wazi kwamba kitanda hakizai haramu. Kitanda hakizai haramu, na wanasema mficha uchi hazai bwana. Sasa leo mapema Billnass ameposti picha ambayo inamwonyesha akiwa amemshika mtoto mdogo, alafu akiwa amemkumbatia vizuri kwenye mikono yake, na chini caption aliyoiweka ni emoji, alama za kushukuru, ikiwa na maana ya kwamba nashukuru kwa uwepo wa kiumbe huyo, nashukuru kwa uwepo wa mtoto huyo. Hii ni dhahiri kwamba Billnass anajaribu kutuambia kwamba huyu ni mwanaye. Sasa ukweli mzima wa juu ya mtoto huyu upoje? Nini kinachoendelea? Ni movie au ni kweli Billnass ameamua kutuonyesha mwanaye? Lakini vipi Nandy anasemaje juu ya uwepo wa mtoto wa Billnass? Maana baada ya kuondoka kwa Nandy, Billnass alisikika katika interview moja kwamba miongoni mwa kitu ambacho kilidhoofisha mahusiano yao ni yeye kutokuwa na pesa. Je, analizungumziaje Nandy hilo? Na saizi Billnass tayari ana mtoto. Amemchiti tangu ameanza kusumbuana au alikuwa na tabia ya kumchiti tangu awali? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikijibu maswali ambayo una kiu ya kuyapatia majibu yake kwa muda mrefu. Na leo tumejitahidi kukusogezea jirani na kukujibia maswali yako yote kwa kuunganisha interview mbalimbali, lakini na uhalisia pamoja na maoni ya watu juu ya mtoto ambaye Billnass amemposti leo. Ili kuambatana nami na kupata video na habari nyingine motomoto kama hizi, ungana nasi kwa kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha itakujia alama ya kengele ambayo pia utaigusa kwa ajili ya kuturn on notification. Hii itakufanya upate video zetu zote tutakazozipandisha hewani. Kama nilivyotanguliza kusema hapo awali kwamba siku zote kitanda huwa hakizai haramu. Post ya Billnass katika ukurasa wake wa Instagram inajaribu kudhihirisha wazi kwamba saizi amekuwa blessed na kupata mtoto. Of course ni habari njema sana kwa wafuasi na wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, hususan wale mashabiki wa Billnass, kwamba tayari ameshapata mtoto, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Nikukumbushe tu kwamba Billnass kwa muda mrefu sana amekuwa akihang katika mahusiano pamoja na Nandy, hatua iliyofikia mpaka uchumba, kuvishana pete, japo mahusiano yao yalikuwa na changamoto kubwa sana. Walianza fresh awali Nandy pamoja na Billnass, kwani bonge moja la kapo, mahusiano ambayo kila mtu bongo alikuwa anapenda, anafurahia uwepo wao. Of course jamaa walikuwa wanapendana kupita kawaida. Maisha yakaendelea na yakasonga sana. Baadaye kuna sintofahamu ambayo ilikuja kujitokeza kati ya Nandy na Billnass. Na hapa tukadhihirishiwa kwamba chanzo kikubwa cha hawa watu kupishana ilikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba, mara baada ya Nandy kuhusishwa na mahusiano na Ruge. Billnass alinyamaza kimya, alikuwa low kama kawaida yake, si mtu wa kuzungumza sana, hasa katika swala la mahusiano. Mara nyingi mambo yao mengi yanapojitokeza, yeye huwa anasimama ama ananyamaza kwanza, akisubiri watu wazungumze. Kama kuna sehemu ambapo anatakiwa kutolea clarification, huwa anatolea na kuzungumzia uhalisia juu ya tukio zima namna lilivyo. Lakini huwa ananyamaza kwa muda mwingi sana kwa sababu si mtu wa kuzungumzia mahusiano yake moja kwa moja. Baadaye akaenda, lakini ashukuriwe Mungu, wengi wakafurahia mara baada ya kapo yao kurudi pamoja. Nandy pamoja na Billnass wakarudi tena, na safari hii ikaja na nguvu zaidi kiasi kwamba walipelekana mpaka kwa wazazi. Billnass alienda Kilimanjaro kujitambulisha fresh kabisa, na mambo mengine akaendelea, watu wakavishana pete tayari kwa ndoa. Lakini we don't know what's happened between them. Yakatokea kutokea, hawakuwa pamoja, kitu ambacho kila mtu safari hii alinyamaza kuzungumzia lolote. Lakini kwenye moja kati ya interview ambazo Billnass alizifanya hivi karibuni, aliweka wazi kwamba alikuwa mtumwa kwenye mahusiano kwa sababu hakuwa na pesa. Kitu ambacho kilifanya mahusiano yao yayumbe ni kwamba yeye hakuwa na pesa.
na Nandy ana pesa. Hivyo mwanamke akiwa na pesa inakuwa ni changamoto kumcontrol. Lakini pia hapo watu wakaja kuconnect dots moja kwa moja kwenye ngoma yake ya Tatizo. Kwamba moja kwa moja alikuwa amemwandikia Nandy, maana ni ngoma ambayo imetoka kipindi ambacho Billnass na Nandy hawako poa sana. Billnass na Nandy wanapitia situation ambayo haikuwa nzuri kwa upande wa mahusiano. Hakuthibitisha katika hilo kwenye interview mojawapo aliyofanya na kituo kimoja kikubwa cha television, alisema hiyo nyimbo alianza kuandika kabla hata hajazinguana na Nandy. Anachukulia mstari mmoja anasema kwamba najua kuna kipindi uliumia uliposikia nimeshavishwa pete. Anasema sasa ingekuwa anamwimbia Nandy, ni nani ambaye aumia wakati Nandy mwenyewe ndo alikuwa amevishwa pete? Ila siku chache tena mbeleni kwenye interview nyingine akathibitisha kwamba atafute pesa kwanza. Wakati huo huo Billnass alikuwa anamhusisha kwenye mahusiano na Video Vixen ambaye alionekana kwenye ile ngoma yake ya Tatizo, udogo Jennifer Kanumba. Na swali lililosalia saizi kubwa zaidi ni kwamba sawa, mtoto amepostiwa, Nandy anasemaje? Nandy ndo kwanza yuko busy ana promo Nandy Festival in Dar es Salaam. Nandy ni mtu ambaye of course amekuwa na mafanikio makubwa zaidi katika tasnia ya muziki, hususan muziki wake anaofanya saizi. So hivi karibuni ametangaza juu ya ujio wa Nandy Festival Dar es Salaam. Maana unakumbuka mapema mwezi uliopita ilishaanza katika mkoa wa Kigoma, kafanya Dodoma, Kilimanjaro, I mean na Arusha na maeneo mengine. Sasa safari hii yuko busy na promo Nandy Festival in Dar es Salaam. Hajazungumza lolote mpaka sasa, wakati Billnass pia tunajaribu kumtafuta bado anapiga chenga kulizungumzia hili. Lakini chini ya comment Liliomi amecomment kitu kimoja, maana ni miongoni mwa ma-interview wao wakali Bongo. Anasema kwenye interview ulikataa kwamba huna mtoto na tayari nyepesi nyepesi tulishaanza kuzisikia kwamba una mtoto. Nadhani hili likawa jibu la Billnass kututhibitishia kwamba kitanda hakizai alamu. Lakini kuna wengine wanasema Billnass amemposti mtoto wa Whozu kwa sababu yeye na Whozu ni washikaji, kwamba huenda mtoto si wa kwake, kwamba anashukuru tu Mungu kwa kuletewa, unajua ba mdogo ba mkubwa na mambo mengine kaa hizo hapo. So hajathibitisha lolote juu ya uwepo wa huyo mtoto, lakini tusubiri kwa sababu yote yanatokea duniani. I'm sure tutajua nini kinaendelea. Pia tunajaribu kumtafuta Nandy tujue kama atazungumza lolote juu ya uwepo huo. Lakini je, wewe kama mpenzi mtazamaji na mwanafamilia, unahisi Billnass alianza kumcheat Nandy mapema, au unahisi hii situation huyu dogo alishaandaliwa mapema, au Nandy anajaamua kuzungumza kwamba huyu mtoto ndiye chanzo cha wao kuwa katika wakati mgumu, hususan katika upande wao wa mahusiano? Acha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoacha. Lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, mwishoni hapo tumekuwekea video, I mean nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yetu. Mpaka muda na saa mwingine tutakapokutana, nikutakie ufuatiliaji mwema wa Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.